Ni siku nzito, siku ya majonzi, siku ya masikitiko. Ni tarehe 19 ya mwezi Septemba 2023.
Baba, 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 Baba.
Watumishi wa TumeyaTaifayaUchaguzi wakiwa na majonzi, masikitiko pamoja na huzuni kubwa kumwaga mpendwa wao Bi Numpele Mulungu. Ibada ya kumuaga imefanyika katika kanisa la Boko KKKT jijini Dar es Salaam.
Nina haja nawe.
Mchungaji msaidizi wa kanisa la KKKT Boko, yeye alitoa neno wakati wa ibada hiyo.
Maiti ya mcha Mungu ina thamani. Watu wengi duniani wanapenda kununua vitu vya thamani. Mwambie hata wewe si ndivyo unapenda? Tazame mwenzako usoni tu. Mwambie hata wewe si ndio unapenda? Wamama wanapenda kuvaa dhahabu vizuri kabisa. Kuna magari mazuri makubwa ya thamani, ni vizuri kabisa. Majumba makubwa ya thamani ni jambo zuri kabisa. Vitu vya thamani ni vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu vya thamani, Biblia inasema vina thamani. Na Mungu mchana wa leo anazungumza habari ya maisha. Yako maisha mengine mama yangu, yako maisha mengine kaka yangu.
Marafiki, ndugu, jamaa nao hawakukosa ya kumwelezea Bi Numpele Mulungu.
Carolina Mulungu alizaliwa mnamo tarehe 27 Februari mwaka 1976 katika mkoa wa Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watano wa familia ya marehemu Mzee Gwamaka Gilbert Mulungu. Mwaka 2015 marehemu alihamishiwa TumeyaTaifayaUchaguzi akitokea Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kama afisa tehama mkuu, na aliendelea kufanya kazi katika ofisi ya TumeyaTaifayaUchaguzi hadi umauti ulipomkuta. Katika kipindi cha utumishi wake, marehemu alikuwa mchapakazi, hodari na mwenye kufanya kazi kwa ushirikiano na watumishi wenzake wa idara na taasisi kwa ujumla. Wakati wote hakusita kutaka ushauri kutoka kwa watumishi wenzake katika ngazi za chini walioko kwenye kada yake na idara yake pamoja na viongozi kwa ujumla. Marehemu Numpele Mulungu ataendelea kukumbukwa kutokana na ubunifu wake na uzoefu wake mkubwa kazini. TumeyaTaifayaUchaguzi inatoa shukurani kwa madaktari na manesi wa hospitali ya Aga Khan waliohusika kwa hali na mali katika kupambania uhai wa mpendwa wetu tangu ameanza kuumwa hadi umauti ulipomkuta. Pia tunawashukuru familia, ndugu, jamaa, kampuni ya Airtel na marafiki wote waliokuwa bega kwa bega katika kuhakikisha marehemu anapata matibabu yanayostahili. Aidha, tunawashukuru watumishi wenzake wote kwa msaada wao na upendo ambao walimpatia marehemu.
Kisha safari ya kuelekea katika makaburi ya Kondo Ununio jijini Dar es Salaam ilianza. Hapa ndipo makazi ya milele ya Bi Numpele Mulungu.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependeza rehema zake nyingi kumwondoa ndugu yetu na Mama yetu Numpele Caroline Mulungu, na mimi naweka mwili wake mavumbini. Uliumbwa kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, udongo unarudi kwa udongo. Yesu Kristo Mwokozi atakufufua siku ya mwisho. Tuombe.
Imeandikwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu.